Haya nyie Vieden Swede, nimerudi. Mmenifanya nimerekodi video na mvua. Na mvua hii, kuna mvua huko inaporomoka inanyesha hatari ya Rahmani, lakini nikarekodi video kwa ajili yenu nyinyi wenye visokolo kwinyo, wenye vihedenswede. Alafu watu kama hawa hata majumba ya kupanga hawa tunao. Sio majumba ya kupanga, hata majumbani mwetu tunapokaa tunao. Kama hatuko nao kwenye nyumba zetu tunazokaa, basi wako nyumba za pili au nyumba za jirani, tunao. Kuna watu hao kwenye nyumba wao wanajifanya wanajua kula vizuri, wao wanajifanya wanajua kuvaa vizuri, wao wanajifanya mabwana wenye pesa ndo wako wao, wao wanajifanya wanaume zao wao wakitoka ndani ndo wako smart na wamependeza, wao wanajifanya wanaume zao ndo wana pesa, wanaume zao ndo wana kazi nzuri, wao hawali mboga za ovyo ovyo, wao wanajifanya ndo smart, wakivaa wanapendeza, kupika vizuri wanajua wao, kuvaa vizuri wanajua wao, kila kitu wanajua wao. Alafu ukiwaangalia waovyo, yani waovyo kweli kweli. Hao watu tunao na tunaishi nao. Mupo, yani hao watu tunao. Yani wanajifanya wao ndo special, ndo kila kitu. Mwenzake akipika au kapika vibaya, hajui kupika. Mwenzake akitoka kavaa au hajui kuchagua nguo, nguo alovaa mbaya niwezi, yeye kavaa kijola, mimi nimevaa dola la Msomali. Mwenzake akifanya hivi, oh hajui kaenda kusuka nywele za 5,000, mimi nimesuka nywele za 30,000, mwanaume wangu kanipa. Kila kitu wao ndo wanajifanya wanajua. Hawa watu tunao. Hawa watu mkiona mtu wa design hii ujue huyo imemjia hasid bin hasada. Huyo mtu ni ana roho mbaya. Huyo mtu kama ni kijana basi uzeeni atakuwa mchawi. Yaani mtu wa namna hiyo ukimuona hivyo ujue huyo ana hasidi, ana roho mbaya na hasadi zimemjaa katika nafsi yake, ana kisokolo kwinyo, ana kiedenswede. Yaani mtu wa hivyo ukimuona muogope, kaa naye mbali. Jua huyo kama ujanani huyo, uzeeni ajawa mwanga huyo sijui. Watu wa hivyo wapo na muwaogope, muwatenge, yani waacheni. Tena watu wenyewe ukiwaona hivyo sura zao mbaya zimewapalama, wamekauka, hawaeleweki. Nyuso zao fika zimepigwa na radi. Hawana nuru hata kidogo watu wa hivyo. Alafu ndo wanajishauaga wao ndo special kwenye majumba ya kupanga. Tena watu kama hao kama ndo majumba ya kupanga unakuta wanakugombanisha hadi na unakuta wana tabia za kugombanisha watu hadi na wenye nyumba. Wanakugombanisha tu ili mradi ekaeka pale na mwenye nyumba wako, ili mradi ekaeka uonekane wewe hufai, uonekane wewe mbaya, uonekane ulipi kodi kwa wakati, uonekane ukipika wewe unakula ndani kwako, umpe mwenye nyumba kwa ajili ya watu wao asidi, fisadinali asidi wa motoni ya wenye visokolo kwinyo, sura zao mbaya, hazina nuru, Bwana roho mbaya, wana roho mbaya, roho zao zimejaa chumvi kama ng'onda au papa. Kuna lijitu leo limenitumia hiyo clip ya Zari. Linaniambia, oh, Zari hajui kupika, Zari ni mtu mzima, Zari sijui akipika sijui yuko sijui smart sijui vitu gani gani. Dada, ndo majibu yako haya nakupa uyasikilize. Kwanza tunaanza kwenye utu uzima. Mtu mzima una cheti chake cha kliniki. Mtu mzima wewe ndo ulomzaa. Sikazaliwa huyo na mamake na mzazi wake. Walomzaa wenyewe, wakamleta duniani, hawajawahi kumsimanga masimango wao mtoto watu kamsimange wewe. Mtu mzima huyo vipi? Sawa kweli mtu mzima kilomita zimesoma. Age go kashaishi nusu karne, wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Wewe sio mtu mzima. Huna shangazi zako, mama zako wadogo sio watu wazima? Si unao watu wazima, si unao ndugu zako watu wazima, hawana haki za kuishi, hawana haki za kupendwa na vijana. Mpaka mkamsakame dada watu kwamba kapendwa na Shakibu, mtu mzima kilomita zimesoma, anambemenda mtoto watu, anambemenda wapi? Huyo Shakibu anabemendwa wapi? Wewe mama zako wadogo na shangazi zako unajua uko nyuma ya panzia wanachokifanya. Pengine wameolewa waume zao kama vivuli tu, lakini furaha zao zote ziko huko kwa wavulana huko. Unajua mamako mdogo shangazi yako anatokana nani? Nje ukiachana na mjomba wako au baba yako mdogo, Huwezi kujua, kila mtu na private zake na siri zake. Sasa mnachomsakama Zari kisa mambo yake kaeka public watu wanaona, ndio nyie mumsakame, maneno ya watoke inahusiana nini? Huyo kaamua kuweka wazi kwa sababu sio msiri, hapendi ujinga ujinga, na ndio maana anaeka wazi mahusiano yake kuliko wewe mamako mdogo na shangazi yako wanaofanya kwa kuficha ficha, siku akija kufichuka ndo aibu. Bora huyo aloweka, bora ya huyo aloweka hadharani kuliko ndugu zako wewe wanaoficha. Kwa mkome kumsimanga mtoto wa watu, mkome kumsimanga dada wa watu. Hana utu uzima wa hivyo huyo kusema asiwe na mahusiano. Haya, mnataka azipeleke wapi? Huo upwiru aende akaupunguze wapi? Mnataka akaupunguze wapi? Kama sio kuwa na mahusiano naye akaupunguza. Embu acheni hizo, acheni tabia mbaya, acheni, acheni. Yani hayo makasiriko yenu ya shida zenu, msimletee dada wa watu, mumwache. Hajui kupika, nyinyi ndo mnajua kupika sana. Nyinyi ndo mnajifanya yani ndo kila kitu, yani mko very very sijui ndo nini. Yani mimi nani ningejua kizungu mngenikoma. Nyinyi acheni husda, acheni hasada. Kwa nini mnakuwa hivyo? Sasa ikiwa Zari kwenye mtandao mnamsimanga hivyo, au mnaokaa nao majumbani mwenu, au mlopanga nyumba moja, Au hao majirani zenu, kama mmejenga majirani zenu wanakuwaje? Si ndo kashikashi wanaipata, ekaeka wanaipata kwa ajili yenu nyinyi, Ya maneno. Huo ni ubaya.
Hiyo ni hasad, hiyo ni husda. Msihusudu watu, msihusudu watu. Wengine wana nyota zao kali. Mwingine vile ukimuhusudu kwa taarifa yako ndo anazidi kupanda. Unamuona huyo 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 nginja nginja anapanda juu, anazidi kuwa high class, anakuwa high level. Wewe unakazana tu unamuhusudu tu. Mwenzio ndo Mungu anampandisha vile anapanda. Usiogope mtu akikuhusudu, usiogope. Pengine vile anavyokuhusudu ndo Mungu anakupandisha na anamshusha yeye. Sasa nyinyi mnaomsema mnazidi kushuka, mpo hapo, mko sura fika balozi wa mkaa, mmekaa hamna mbele, hamna nyuma, hamna watu wenye hela, hamna nini waume wenye hela, mko tu egea egea, wengine mko nyumbani mnazaliana kaa panya au paka, mnakaa mnamsema Zari. Unamkuta mtu anakaa anamsema Zari, analala kwao, anakula kwao ugali wa kengele, ngenge ngenge, anakimbilia ugali wa kengele. Unamkuta mtu anamsema Zari, huyo hajawahi kumiliki hata baskeli. Sio pikipiki, baskeli hajawahi kumiliki. Mtu anamsema Zari huyo simu anaotumia kapewa na bwana wake, kanunuliwa na bwana wake. Bando analotumia anafanya kuombaomba. Basi Asumani nitumie hiyo hela ya bando, basi Bakari nitumie hiyo hela ya bando. Bando tu linamshinda. Anakaa anamsema Zari, Zari hajui kupika, Zari hayuko smart, Zari mtu mzima, Zari si hivi na hivi. We dada, wewe dada umejipata. Mwenzio kajipata na we umejipata. Jitafute basi ujipate nawe watu wakuseme. Sio mna kazi ya kusema watu, kuhusudu watu. Midomo hii ina usda. Mnapomsema mwenzio kwa ubaya, huu mdomo una usudu, hamjui tu. Jitafute na wewe ujipate. Acha makasiriko, acha roho mbaya. Jitafute kwanza, jipate na wewe. Kisha ndo ukae uanze kusema wenzako. Wewe unasema wenzio mwenyewe hata hujajipata. Hapo ulipo unakaa kwenu kwenye nyumba ya ulisi. Unatamani hapo ulipo, unatamani hapo mzee wako aanguke ti leo afe, au nini hapo mama yako aanguke ti afe upate kulisi. Na watu kama nyinyi ndio mnakuwa na husda, mnakuwa na roho mbaya. Hata mkipataga vihela vyenu vya ulisi vinaishia ovyo ovyo kwa husda zenu mlizokuwa nazo.